Ajili ya kukukabidhi. Asante.
Wanayam, leo tunatoa zawadi hii, lakini endapo tukikutana kikamilifu Umati na YAM, zawadi zitaongezeka zaidi, ila kwamba ni changamoto mbalimbali na ujio ulikuwa haraka haraka, kwa hiyo tutafanya kadri ya Allah alivyotujalia. Sawa, tunakabidhi zawadi za mwenyekiti taifa. Ni ndogo, lakini Mungu ataikubali.
Baba, baba, baba huyo, baba huyo, baba, baba huyo, baba, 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 baba huyo, baba huyo, baba, baba huyo, baba, baba yetu we, baba, baba huyo, baba, baba yetu we, baba, baba huyo, baba, mwenyekiti wetu we, baba, baba huyo, baba, Maalim Rashidi we, baba, baba huyo, baba, baba, baba,
Baba, baba huyo baba,
baba huyo, baba, baba huyo, baba, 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 baba huyo, baba, baba huyo, baba, baba huyo, baba, kiongozi wetu we, baba huyo, baba,
baba, baba, baba huyo baba.
Umati, Umati Umati Inalea.
Oye. Inalea. Inalea. Umati.
Inalea.
Umati.
Umati
Inalea.
Sasa mwenyekiti waona amefika Pemba hasa, maana anachukua na halua.
Lakini pia kuna kifurushi kidogo ambacho nacho kinastahiki, ni kumbukumbu zaidi kwa
Nini tumbaku?
Karafuu.
Hapana.
Karafuu.
Tamkabidhi mzee wetu kwa ajili ya kumkabidhi mwenyekiti wetu.
Haya, asante. Kwa hivyo ni visiwa vyetu vyajulikana kwa nini?
Karafuu.
Nashukuru sana, Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri kwa zawadi hizi. Itakuwa ni kumbukumbu nzuri kwangu kwamba kweli nimefika Pemba, na ile tabia ya kwamba Wapemba ni watu wema, Unguja ni mahala kwema na salama, na nitapeleka salamu kule bara, hasa Dar es Salaam na nchi kwa ujumla. Na sisi ni watu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana. Tunashukuru kwa uongozi wa Dr. Hussein Mwinyi anavyoendesha Zanzibar, lakini pia tunashukuru na kumwombea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kwa uongozi mzuri uliotukuka ambao wanaendelea kutuongozea nchi zetu hizi mbili ikiwa chini ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na mimi nashukuru pia nisimsahau mtendaji wangu Susan Rafael Mkanzabi ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa Umati. Shughuli zote hizo unazoziona zinafanywa na yeye chini ambapo anasimamia kikosi cha watendaji. Lakini nisisahau bodi ambayo inaongozwa na wataalamu wazuri, bodi ya Umati ambayo mimi ni mwenyekiti, jinsi tunavyokwenda na ushirikiano kutoka katika mikoa mbalimbali ambao wamekuwa wakituunga mkono kwa namna moja au nyingine. Haya yote ni matunda ya ushiriki wa kila mmoja kwa nafasi yake, akiwa mwanachama, akiwa kiongozi, akiwa mjumbe. Yote hayo ni matokeo ya ushiriki wa kila mmoja. Nimshukuru sana Mzee Rashidi kwa sababu ni mzoefu wa zaidi ya miaka 30. Hatupashi kuwakosa katika utawala wetu sisi na uongozi wetu. Wale wazoefu wote tutatumia uzoefu wao, kwa sababu hata kutofanya vizuri nao ni uzoefu, unajifunza mtu asipofanya vizuri ili wewe usirudie makosa yake. Lakini hata aliyefanya vizuri unajifunza kwa vile alivyofanya vizuri ili wewe ufanye kama yeye au zaidi ya pale. Kwa hiyo hayo yote hakuna mtu anayetupwa na hatufukui makaburi kama tulivyosema, isipokuwa mwenyewe mtu. Kaburi lile likiwa katikati ya barabara tutaliondoa ili tupite. Asanteni sana.